Zile shida zote zililetwa na Russia ungezibadilisha nchi kwa mwaka mmoja. What you do, utoe watu chini huku uwalete mahali wako comfortable, ndio uanze kupanga jinsi ya kuinua maisha yao. Haiwezekani kwa miaka miwili, haiwezekani, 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 haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Mimi najua leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa? Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
He's a billionaire. The billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganyi. Hapo mnakosea Rais Ruto. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana. Kama mnachukia mtu, mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life. Ukweli inauma. Kwani ushawahi kumuona hapa? Ashakuja hapa? Lakini mimi nawaambia ukweli. Msije mkachukia mtu hata akikuletea chakula ukatupa na hauna chakula, utalala njaa. Mimi sitaki Ezekiel. Kuna anti yangu mwingine alisema simtaki Ezekiel, ni akona majini. Niliwaambia mjukuu wake akashikwa na ugonjwa. Oh. Akapeleka hospitali ngapi? Ikashindikana. Akapeleka kwa mganga, ikashindikana. Nikamwambia mleteni sababu atakufa. Alipoletwa akapona hapa kwa urahisi. Huyo anti yangu akasema sasa nimejua jamii, kumbe sio majini. Mimi niwaulize swali, mliandika barua eti Rais Ruto yule pastor arudishe 20 million. Mimi nikuulize, unataka kuniambia nyumba ya Rais Ruto ile ambayo anaishi imejengwa na milioni 2? Ati hana biashara, ni hiyo mshahara. Wewe ukitoa sadaka kanisani hapa huwa unasemanga mahali umeitoa? Kwa nini Rais Ruto akitoa sadaka mnamwandikia barua aseme alitoa wapi? Wivu tu inawasumbua. Wewe pesa yako uliotoa kwa kanisa lenu, Bishop alikwambia umetoa wapi? Aswesu. Ndugu yangu niangalie tu. Wewe ukitoa pesa kanisani, Bishop huwa anakuuliza umetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto yeye ametoa wapi? Mnamchukia ama mnamchukia rais? Ni mtu mnamchukia Ama ni mbaya? Na kuna mtu anauliza hiyo swali mpaka mnaandika, "Pastor, rudisha hiyo pesa, hatujui alitoa wapi." Wewe ile umetoa kanisani, tunajua umetoa wapi. Mimi ninawaulizanga ile sadaka mnatoa, mmetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto ametoa wapi? Na nyinyi mkitoa shilingi 10, yeye ameamua kutoa milioni 2, nini inakuuma wewe? Si ni yeye ameamua kutoa. Wakati ule alikuwa na campaign kabla hajakuwa rais, alikuwa anatoa sadaka? Si alikuwa anatoa sadaka? Hamtaki kuniongelesha. Si alikuwa anatoa sadaka? Nini inawasumbua na huyu mtu? Ukitaka kujua huwa anasema ukweli. Imagine serikali ishawahi kunifunga ndani akiwa rais. Lakini when someone is innocent, he should remain innocent. You can't crucify somebody akiwa hajafanya makosa kwa sababu you hate that name. Wewe sadaka yako pasta huwa anakuuliza umetoa wapi? Tunajua biashara yako inakuletea pesa ngapi? Sisi tunajua. Wewe unajua biashara za Rais Ruto? Miaka yote mpaka awe mbunge, awe waziri, awe deputy president 10 years, mpaka awe rais, karibu huyu mtu hawezi kupata 20 million. Si nyinyi mko na madharau nyinyi? Ha? Tafadhali, hata kama ninawaomba, wakati serikali imefanya makosa mseme. Ikiwa hakuna makosa, msifanye vitu vyote ni makosa. Number one. Number two, kuna mtu anaitwa Rais Ruto as president, lakini yeye pia anatamani ampendeze Mungu wake kama yeye, na anaweza kuamua kutoa ekari 10 ama milioni 200, ametoa kama yeye. Hata yeye pia ako na watoto, anatamani amtolee Mungu, Mungu alinde watoto wake, amtolee Mungu amuongoze katika utawala wa nchi. Mkimfukuza kanisani, akienda kwa waganga mtafanya nini? Mumekataa sadaka yake kanisani na amekuja kwenu kanisani, ninyi wachungaji mkamkataa. Akienda akipeleka nchi kwa mganga, nyinyi wachungaji mnapokea majambazi kanisani, mnawaombea wokovu. Kwa nini mnakataa rais ambao si jambazi? Na mkikataa rais na sadaka yake akienda kwa waganga, nyinyi wachungaji mtaambiaje Mungu? Maana kama ni mbaya, yatakana aje kanisani mumsaidie. Amewakimbilia mkamkataa. Najua mna makofi sababu mnafanana na siku zote ni lazima kuwe na a voice of reasoning. And we are getting lost as a nation. We are on the wrong path and it is dangerous. Nimekuuliza tu simple question. Ikiwa rais ni mbaya, amekuja kanisani, si mseme jameni atabadilika? Kwa nini mnamfukuza? Akitoa sadaka mnamrudishia. Hiyo ni tabia gani? Si ni madharau hiyo? Wewe ushawahi kuona rais ambaye anatoa shilingi 100,000? Si mnasema huyu rais naye anatudharau? Ametoa pesa ijenge makanisa yenu, mnasema irudishwe. Nyinyi mnahitaji Mungu ashuke. Mko na rais aendi kwa waganga, anaenda kanisani, mkamkataa na sadaka yake. Number 2, Pastor Ezekiel ni mbaya huyo, huyo ni rais mbaya. Wewe unataka kuniambia babako ni mzuri na ndugu zako ni wazuri? Kuna mtu ambaye hana makosa dunia hii? Let us reason as a nation, and let us reason as brothers, and let us reason with a sober mind. Tusipeleke nchi huko. Uko na kazi wewe? Uko na miaka mingapi? 20. Sasa ikiwa hauna kazi na uko na miaka 20 na hautaki rais, kitu chochote akifanya, hata akikwambia wewe uko na pesa ya hasla. Nani ako na deni ya hasla? Nani ako na deni ya hasla? Inua mikono, mgonge mwenzako mwambie uko na deni. Nani ako na deni ya hasla? Na hivi hivi vile mmeinua mikono, hamumtaki na mko na pesa ambayo alipeana. Na mmekataa kulipa. Na mnasema pesa zimepotea. Nani ameiba pesa kama sio wewe umekataa kulipa? Si mmekula hii hasla na mkabadilisha line na hamlipi, si ndio? Na hiyo ni pesa ambayo yatakana ilipwe irudi. Hata uongee bado nitaongea, nitakufundisha. Hujawahi fanya nini? Wewe si ni Mkenya? Mimi nikichukua hasla nisilipe, ujue umechukua. Ninawaomba watu wa Mungu, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo. Ikiwa kuna kosa tuseme, ikiwa kuna mema na tuseme. Haiwezekani mzee Kenyatta alikuwa mbaya, Moi akawa mbaya, Kibaki akawa mbaya, Uhuru akawa mbaya, sasa Ruto anakuwa mbaya. Hapana. Na mimi nimewachallenge na kitu kimoja. Mnataka kuniambia Rais Ruto hana biashara? Na hata akisema jameni aende kwa makampuni tatu, awaambie jameni naenda kwa kanisa fulani na naomba mniboost. Yule pastor akona tatizo anajenga, natamani nimsaidie. Hii kampuni zote za Kenya haziwezi kumpa milioni 20. Sinampa. Na ikimpa yatakikana atangaze nimepewa juzi. Na akileta amekosea. TikTok kesho hiyo ishaingia TikTok. Ninawaomba tupende nchi yetu na tuwe wazalendo na tuombee nchi yetu na tuombee rais. Lakini najua mtasema, oh, huyu ashajiunga na rais. Si mnasema hivyo? Niliwaambia hivyo 2006. Mkaniambia, mkaniita prophet of doom. I will tell you the truth. Hakuna rais anayeweza kuingia uongozini wakati uchumi ni mbaya akarekebisha nchi na mwaka. Haiwezekani. Sahau. Hata miaka 5 ni ngumu. Kumbuka Uhuru aliingia mwaka wa 5 alistabilize nchi. Miaka mingine 5 ndiye akaanza kujenga hizo vitu. Sote ni mashahidi, kitambo Rais Ruto aingie uongozini hatakuwa hali nzuri. Si ndio? Yaani unajua vizuri babako hana school fees. Na unamwambia jana uliniambia huna school fees, leo umeniambia umefutwa kazi, tatizo eti mbaya. Hapana. Tuwe patient, pale kuna ubaya tuseme, pale kuna uzuri pia tufanye nini? Tuseme. God bless you kwa ajili ya kunisikiliza. Mimi si mwanasiasa, nilikuwa na washauri na nimetoka huko. Now ninarudi hapa kwa hii board. Nchi zetu hazihitaji, ndugu yangu, unajua Kenya sasa hii kuna sukari, hatu import sukari. Unajua tuko na mahindi, hatu import mahindi.
Na unajua ni msimu wa ukame na hakuna njaa imetangazwa mahali. Na unajua kuna wakulima wanasema mahindi yao imejaa haijauzwa. Si ndio? Hata mimi niko na mahindi hapa sijauza. Hata ngano. It means we are becoming richer. Richer. Sikiza hii injili itakusaidia, wachana ile nyingine. Nchi inayojitegemea ni nchi tajiri. Unajitegemea kwa sukari, unajitegemea kwa ngano, unajitegemea kwa mahindi. Naona wengine wananiangalia, Pastor, haukukula kitu. Mimi sikupewa kitu. I tell you, nchi ikianza kujitegemea kama hii yetu, utafurahi. Niliwaambia siku moja huku mbele uchumi wa Kenya, mnakumbuka nikiwaambia itakuwa nzuri mpaka mkose siasa. Hapa mbele itakuwa nzuri mpaka mkose siasa. Mtatengeneza vitu vya kupinga, itakuwa nzuri mpaka ukose siasa. Saa hizi mko na ngano ya kutosha, mko na mahindi, mko na sukari, na hizo ndio vitu akiwa ziko njaa imeingia. Sasa ngoja, uchumi itakuwa nzuri na utaona kuna nafasi za kazi, kuna nafasi za nini. Mimi siongeangi na rais, hatujawahi ongea naye kwa simu. Mimi naongea point itakusaidia. Lakini mkifikiria Ezekiel anapiganga kelele, kaeni macho. Mwaka ngapi? Ngapi? Utatafuta kitu cha kusema, utaanza kusema alikuwa anatembea uchi, alikuwa anaongea vibaya, alikuwa anaiba, na nitakuuliza sema ya saa hii. Utaniambia saa hii kuko sawa, lakini alikuwa. Nikuulize, nani mkulima hapa? Nani mkulima? Unafanya ukulima? Fertilizer bei yake imepanda ama imeshuka? Ha?
Imeshuka.
Imeshuka.
Yeah.
Okay. Akichukua uongozini ilikuwa imepanda imeshuka?
Ilikuwa imepanda.
Lakini jameni, situshukuru hata siku moja, hata kama ni mbaya kwenu, situshukuru hata siku moja. Unajua kuna kipindi hapo Kenya haikuwa na pesa, kidogo tu tuanguke. Kidogo tu tuanguke, Kenya inakuwa bankrupt. Unajua Kenya iko na pesa zake. Fanyeni hivyo wa Kenya. Hata kama babako alikuwa mbaya na ukaona babako amejirekebisha, shukuru wakati baba ni mzuri. Hata muongee ni ukweli. Ukweli nauma. Ukweli nauma. Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, hii barabara zitajengwa. Sikufichi. I'm not a politician. I'm talking about spiritual matters. Zitajengwa. Alafu utashindwa kusema. Najua umenikasirikia kama yote. Ezekiel, nilifikiria uko upande wetu. Pastor, ningejua mimi sitakuja kanisani kwako. Hata 2002 ulisema hutakuja kanisani kwangu. Mimi nilikuwa right, wewe ukawa wrong. Saa hii chunge, naweza kuwa right, wewe ukawa wrong. Kila siku nitakuambia kitu kutoka moyoni. Hakuna siku mimi nitaegemea upande wote wa siasa. Never. Because I'm not a politician. I'm just saving my country. Unga ni pesa ngapi? Unga wa sima.
Ha? Kilo mbili 150. Kilo ni pengine nini pesa ngapi? 120. Alipata akiwa ngapi? Ilikuwa 250 to 40. Sasa ni 120. Kwa hivyo ametoa ngapi? 100 yote. Si ndio? Lakini mnamuita shetani, si ndio? Fertilizer ilikuanga pesa ngapi? 6,000 na sasa ni ngapi?
2500.
2500. Mnamuita shetani, si ndio? Si ndio? Kampuni ya Mumias Sugar na hizo zingine zilikuwa zinadaiwa, akaenda akalipa hiyo madeni, si ndio? Mnamuuliza pesa ametoa wapi? Kwani serikali haina pesa? Ni shetani huyo. Sasa mko na mahindi mpaka mahali mnauza bado hamjui, si ndio? Ni shetani huyo. Mko na ngano mpaka watu wa Narok wanalalamika, jameni ngano ngano. Ni shetani huyo. Ungevunaje ngano kama ungekuwa na fertilizer? Leo sijui nitalala wapi.
Enda Tanzania.
Umesema nihamie wapi? Niende nilale Tanzania. It is just a voice of reasoning. Wajua hakuna mtu akukwambia, hakuna mtu ataongea hizi vitu. Hakuna. Sinaongea ukweli. Hakuna mtu ata reason na wewe akwambie hakuna. Lakini mimi nakuelezea, utanichukia, utachukia mwingine, lakini let us just reason. From 6,000 some hundreds to 2,500. From 250 to 120. Mko na chakula yatakana hata muuzie nchi zingine. Watu wa Mungu, tulitaka mtu ama tulitaka uongozi bora? Si ni uongozi bora? Tukae tuongozwe bora, itatusaidia. Akikosea arekebishwe, akifanya vizuri pia mtaje. Yaani mama amesahau kutengeneza nywele. Kila siku mama anapika vizuri, akapika vibaya siku moja. Huyu mama hafai, hafai, hafai. Jamani, mtu aniletee chopa nitafute mahali pengine pa kulala. What we need is good governance only. We are too rich to borrow, too rich to expect grants. Do you know Kenya is richer than Germany in terms of productivity, production na minerals? Hawana. Hawana. Do you know Israel is a desert? I've gone there from Jerusalem to Jericho, dry. Jerusalem kuna miti ambayo ni artificial. Irrigation wanafanya drip irrigation pipes kama hizi. I tell you the truth. Nimeenda mpaka mahali Yesu alizaliwa, mnaambiwa village kwa kina Yesu ni hapa. Hata Kisumu ni nzuri. Good governance. We don't need grants. We don't need loans. Let us learn to manage what we have. Ay, Jenzi, mtaniruhusu nilale leo kweli? Mtanisalimia? Ameniambia tutakusalimia. Tuseme huyu ni mamako, nikufundishe kitu. Mkitaka kutoka kwa umasikini na mko na deni hapa na deni hapa na deni hapa, Jifunzeni kile mko nacho kutumia vizuri. Minimize your expenses and learn to save. You will get out of debt. But when you want to borrow, borrow, borrow while your income is of the same value, si utaingia kwa debt. Let us learn. We can suffer for 3 years. Then we get out of debt. Then we come out of the deep of the sea. We begin to float. Everybody will begin to enjoy. Mataifa yatatukimbilia. Na hiyo ndio rais alisema. Alisema jameni, kuna kipindi tutaumia, tutoke kwa madeni, si ndio? Na wewe wakati ambapo unatoka kwa madeni huwa ni raha. Bado mtanisalimia? Sababu alikuja kwenu. Haya ninayosema hakusema, si alisema. Alisema jameni, ni vyema tutoke kwa madeni, lakini hatuwezi kukopa kopa kila saa. Tumekopa. Saa hii mumesikia amekopa, si ndio? Mnapiga kelele. Na mlisema hatuwezi kulala njaa, nenda ukakope. Amekopa. Umekopa kwa nini? Anakuambia niko na mahindi sasa, production ya mahindi imeinuka. Unatuambia nini? Hatutaki. Wewe imagine, tuseme huyu ni mamako ama huyu ni babako, amebandikiwa jina anaitwa Kasongo, utasikiaje? Tuwe na heshima pia. Tuwe na heshima. Tuheshimu. Tukiheshimu wazazi wetu waliotuzaa, tutaheshimu viongozi. Sikudanganyi. Siku moja babako atakuwa kiongozi, utakutana na mambo haya. Mimi siku moja watu wengine walinitukana kwa mtandao. Mtoto wangu mmoja wa kike akaniambia, "Daddy, mimi najua mtandao, si unipe ruhusa nijibu?" Nikamwambia, ukijibu hiyo inamaanisha nimejibu. Mimi ni wa kutukanwa, mimi siwezi tukana mtu. Mimi naweza nikatukanwa, lakini mimi siwezi tukana mtu. Nyamaza. Imagine yeye pia ako na watoto. Kuna watu waliongeanga matusi mabaya juu ya First Lady. Iko kwa YouTube, machafu. Na ni mwanamke anamtukana First Lady. Na ni kijana mdogo. Tufanye hivi. Vile tunavyoheshimu wazazi wetu, heshimu viongozi. Kuna avenues ya kupresent our grievances. Kuna watu wanatucheka huko nje. Sasa hii mnasema mko 20s. You will become president. Akiwaachia hii nchi, ikiwa watu wanadharauliana hivi, utaongoza kitu? Tuseme, si unaona mahali tunaenda, kila kitu ni mbaya, akupatie. Wewe utaongoza kweli? Until this country stabilizes politically, ndiposa nyinyi mkiingia mtaongoza kwa dhamira safi, nia safi, uongozi bora, utawala bora. Ama nimeongea vibaya, mtanisalimia kweli? Mimi niliwaambia mapema, niliwaambia 2 months ago. Unaona huku tunakwenda huku, hii nchi itakuwa nzuri kiuchumi, mutatafuta mpaka kwenye vitabu, mpaka kwenye mtandao, mahali makosa iko ya kutukana. Subirini tu. Hizi barabara mutakuta zimewekwa lami, nini, maji. Niliwaambia tu. Lakini nakwambia ukweli, sijawahi ongea na rais wangu kwa simu. Ni akaniambia nenda uongee. Never. Nakwambia ukweli, wakati nikishikwa alikuwa rais, si ndio? Lakini siwezi nikamsema vibaya.
kwa kitu ambacho hakufanya. Siwezi. Sababu kama ningekuwa na makosa, si ningekuwa ndani sahi? Hata wewe ungekuwa rais, alafu usikie jambo kama hilo limetokea na haujui nani amefanya, si hata wewe ungetuchukua ukatuweka ndani? Unajua, when you are sober you will reason with sobriety. Lakini when you are angry you will say anything. Hata wewe ungekuwa rais ungesema chukua hao watu wote tupa ndani, sababu ndiye ameingia uongozini, mambo mengine yakatokea. You don't know who is right and who is wrong. Si ni kweli? Tupa hao watu wote nje ndio mniambie ni nani ako na amefanya makosa. So your innocence will take you out of the courts. Sasa wewe unataka niseme ni mbaya? Mimi wale waliokosea ni wale walionijua wakawa hapa na wanajua ukweli, wakasema hawajui. Hao ndio nimesema Mungu fanya hivi, tafuta kila mmoja kivyake, siku yake, salimia kila mmoja. Nisikudanganye, mimi ni Mkenya. Ikiwa kuna tatizo hata mimi pia naisikia, usifikirie sisi. Mimi ni Mkenya, ikiwa kuna tatizo hata mimi naisikia. Hata mungesema ile milioni 20 nimepewa ndio maana naongea, mimi sijapewa. Lakini a voice of reasoning. This is our country. Let us take care of it. We don't have any other country. Ushaona Muamerika vile huwa anajisikia? Mwingine aliniambia, we American, we are first in everything. We are number one in everything. We are number one in the world. We are number one in mbio. We are number one economically. We Americans. Akiingia hapa ukimuuliza, you are an American, yeah, okay. Anajisikia. Sisi pia tutunze nchi yetu, nasi tujipige kifua kwa nchi yetu. Nimeenda Tanzania, wanaongea Kiswahili na wanasikia vizuri na nchi yao sana. Yaani niliketi na kiongozi mmoja kutoka Tanzania, akaniambia uzuri wa nchi ya Tanzania, mpaka akaniambia, Pastor, unajua hapa watalii wote wakitaka kupanda mlima Kilimanjaro wanashuka hapa Kilimanjaro International Airport hapa. Hii ndiyo gate na kuna mandhari mazuri. Akaniambia, unajua Tanzania, unajua hii rangi, nani ako na ile rangi ya Tanzania? Nitawafundisha mpaka ibada ishe, sababu mmekuwa wakoloni mamboleo.